Walitudanganya, wakatuambia kwamba 844 iko na makosa, imeleta unhealthy competition, watoto wanaanguka. Wakasema wanaleta CBC, si ndio? Baadaye wakasema ni CBE. Sasa matokeo imepita, watoto wa matajiri wameenda kwa shule nzuri, watoto ya maskini wote mnahangaika hapa, mmepelekwa shule mbovu kweli kweli. Iko mama mwingine hapa Kiminini, mtoto wake amepelekwa Kilifi Day School Kilifi, anaenda kuishi na nani huko? When we raise these things, wanasema sisi hatuna akili. Mimi niliambiwa, mliambiwa mnapanga mambo ya sayansi ya STEM, mnasema kwamba kila shule iko na laboratory. Mr. President, the best of schools even in this republic hazina hata laboratory. Sasa ni mahangaiko juu ya mahangaiko. Wamekaa wametoa responsibility from government, wameleta responsibility kwa mtoto. Saa hizi mtoto wako akianguka mtihani ataambiwa kwamba you chose the wrong pathway. Social science, sijui michezo, sijui science. Mtoto wa miaka 12 unataka achague ati pathway, hata pathway anaelewa ni nini? Sasa masomo imekuwa tank, the president anabadilisha vitu for the sake of changing things. Sasa grade at the best grade today, ile grade mzuri ati mtoto wako amepata ni E. Wametoka kwa A wameenda kwa E. Hao watu wanatubeba aje? Wanatubeba aje? Wanafikiri sisi ni maembe. Ati E, kwanza A ilikuwa mbaya, ilikuwa inaleta unhealthy competition. What about E? Saa hizi kila mtoto anataka apate E. Mtoto mwingine karibu mama yake amuue alipata E. Na kumbe amepita mtihani. Wanatoka NHIF wanaweka SHA, hata wanaharibu zaidi. They are just changing things for the sake of changing things. Saa hizi rais amekuja hapa, mambo ya capitation ilikuwa 22,000 watoto wa secondary school. Hawapeani capitation. Imekuwa ni jukumu la governors kupeana bursary, watoto hawasomi. Sasa leo hii hiyo capitation ambao hawapeani wamepunguza mpaka shilingi 16,000. Sasa mtoto akifungua shule, wale ambao mnakula chapati saa hii mjue. Mtoto kama kwa day school unaenda kulipa fees. Wachana ile ya ugali mnalipanga ya lunch. Utalipa ile ya lunch hiyo na utalipa school fees.